Ieleweke na watu wote. Hii ni maneno ambayo yaliamuliwa na Roho wa Bwana katika Timotheo 2 aya yake 4 2 mpaka 3. Hapo kuendelea, tusikie Bwana anasema nini. Tafadhali soma soma tu. Timotheo wa pili 4 2 mpaka 3. 4 kuanzia 2 mpaka 3.
1, 2.
Timotheo wa pili 4 kuanzia mstari wa pili. Lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa. Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti.
Amen. Bwana asifiwe. Biblia inasema tufanye nini? Kemea na kukaribia na kuonya. Bwana asifiwe. Lazima tuonye hapa mahali tukiwa madhabahuni, na wale ambao wanakataa maneno yale ndio wale wanajitengenezea watu wa kuwatetea. Sijui pastor hasemi, sijui nini na nini. Basi Biblia ama neno la Bwana lilituambia tukaribie watu na tuwaonye. Amen. Tuwaonye kabisa. Bwana asifiwe. Amen. Na tukazungumza, ndio naweza kukuita ofisini nikuonye, lakini nitakapokuonya hawa wengine watajua wamefanya makosa kwa njia gani. Bwana asifiwe. Hapa hapa ndipo nitakutengenezea katika madhabahu hayo, na ukiamini na kuenenda pamoja nami, raini zako zikawe safi. Amen. Bwana asifiwe. Okay, hayo ni maneno, maana inasemekana kwa sababu ya kuteta, kwa sababu baadaye watajitafutia watu wa kuwafundisha kwa nia zao wenyewe. Kwa hivyo tubadilike na tusikie neno, maana kitu kilichobaki duniani ni neno, hakuna mambo mengine. Kwanza nilishangaa sana, Bwana asifiwe. Nilishangaa sana mpaka nililia machozi ya kiroho na nikasema Bwana asinihesabu na hao. Bwana asifiwe. Makanisa yameharibika na yameharibika kabisa. Na Mungu akiwa mbinguni anaona hao watu mahana igunyo, tutaviita viwavi, igunyo, wadudu. Amen. Nabii aliambiwa hawa ndio wahubiri, wahubiri wakubwa sana. Wengine wanahubiri kwenye maredio, wengine wanahubiri kwenye ma TV. Hao wanaosema wanatenda miujiza, wanafanya nini? Mungu mbinguni akiwatazama anaona ni kama igunyo. Bwana asifiwe. Haleluya. Na akasema hawa wengine ni manabii. Bwana asifiwe. Hawasemi maneno yaliyo ya kweli. Mungu akiwaona anawaona kama ile mnyama inaitagwo wagogo, sijui inaitwa wagogo ama inaitwa wagogos. Ile iko na meno namna hii. Ndivyo Mungu anawaona. Kikuyu inasema ngere ama sio yenyewe inaitwa hivyo. Bwana asifiwe. Anawaona wakiwa hivyo, maana hawasemi yaliyo kweli. Bwana asifiwe. Na wanaosema ukweli wametengenezewa kikundi cha kuwatetesha ama kuwaongea. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Akaonyeshwa mpaka kanisa la Kiislamu vile linakaa, la Wakristo vile linakaa. Bwana asifiwe. Nabii huyu akaambiwa geuka nyuma. Amen. Alipogeuka namna hii, aliona watoto wengi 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 wamevaa nguo nyeupe. Akaambiwa hawa watoto hawa ndio wanangojewa mbinguni. Bwana asifiwe. Na nilipofikiria nikaona, kwa hivyo ni wale walio na moyo wa watoto, hawajui kuweka maneno, hawajui kukasirika, ni watu wamewekwa furaha.
Akilia hapa, akifika pale anacheka. Woyo wa watoto, akaambiwa hawa ndio watakaoingia. Sikia kitu kingine kilinishangaza. Huyu nabii akaambiwa, tazama nyuma upande wako ule, akaona kundi kubwa. Amen. Haliongei na halizungumzi, limekaa tu hivi. Mungu akasema hawa ndio wale wako mbinguni, eh? Wako mbinguni na hawa, Bwana asifiwe, Bwana apewe sifa. Wamejitolea hazina zao, nguvu zao, maarifa yao, akili zao. Bwana asifiwe. Hawa ndio wanaitwa sadaka, na kilio chao husikika mbinguni haraka sana. Na hawa ndio wamengojewa mbinguni. Hawa wanatetewa na sadaka zao. Hiyo ndio ilinishangaza, wanatetewa na nini? Na sadaka zao. Hawa ndio ngurumo ya dunia. Hawa ndio ngurumo ya nini? Ya dunia. Kwa hivyo si tunaogopa watu na kuwaheshimu ya kwamba wao ni wa Mungu. Mungu haoni kama vile si tunawa. Yeye ni Mungu, anatazama na anaona iko namna gani. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Na kwa sababu mimi ni pasta mahali hapa, ningeomba Mungu tu atusaidie zote tuwe roho hiyo, twende mbinguni. Bwana asifiwe. Watu anasema walikuwa wanatetewa. Yule mhubiri alipokuwa amekaa namna hii, alisikia ngurumo kubwa sana kama ya risasi, kama sijui ni ya nini. Naye akauliza ni nani hao? Akaambiwa hawa ni wale ambao wanatoa sadaka. Na nikafikiria kwa nini Musa alikuwa anahimizwa awaambie watu watoe sadaka. Saa hii watu wamekatazwa hata kutoa sadaka na wengine hawatoi, lakini kumbe nguvu za yule mtu wa Mungu ni sadaka zake. Mnataka kujua hiyo? Mnataka kujua kama ni kweli? Bwana asifiwe. Kornelio alikuwa mtu wa mataifa, lakini malaika anamwambia nini? Pastor, malaika anamwambia nini? Hebu patia pastor microphone hiyo kidogo aseme. Haleluya.
Haleluya. Na kwa Kornelio kwa sababu alisema nimemwona mtu ambaye amejitoa kwangu na vitu zake zote.
Yes. Amen.
Alikuwa amemwogopa Mungu kwa sababu ya kumtolea Mungu katika siri.
Amen. Amen.
Amen.
Alikuwa mtu wa mataifa, lakini aliwakumbuka wale hawana njaa, wale wako na njaa, aliwakumbuka wale hawajiwezi. Saa hizi Bwana asifiwe. Ni pasta gani anaweza kutoa pesa zake? Bwana asifiwe. Anunulie watu chakula wale wasiojiweza kama yatima ama wajane. Lazima awe amejitoa. Bwana asifiwe. Mnaweza kuwa mnatolea mimi sadaka ya shilingi 5,000 na ninaenda kununulia yatima chakula cha shilingi 10,000 na Bwana asifiwe. Kwa sababu haja yangu, Bwana asifiwe, ni kuwe urafiki na Mungu. Kumbe kutoa kwangu kunanitetea. Amen. Bwana asifiwe. Na hiyo ndio Mungu anataka. Hiyo ndio Mungu anafanya nini? Anataka. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo maneno yale ambayo yalikuwa pamoja nasi. Tunataka tuwe na upeo ama nguvu ama huduma iliyo na uwezo, iliyo na nini? Na uwezo. Na watu wanaoweza kuleta uwezo ni wewe. Haleluya. Ni wewe na nini? Na yule mwingine. Amen. Tuliambiwa tukalishe watumishi chini, tuongee na wao. Kwa hivyo nitakapowaita usione vigumu. Tuwaite ili tuwaonye njia za kuendesha ibada mbele. Maana Mungu amekasirika, anaona wahuduma wenye vita, lakini kwa kanisa wanatakiwa wawe wanane. Bwana asifiwe.
Na vile vile kuna watu wanaoongoza walio na nguvu za kimungu na wengine hawana. Omba sana Mungu akupe nguvu za kuongoza. Upako wa Mungu uwe ndani yako. Bwana asifiwe. Ili unapofanya unafanya mazuri na unafanya yale yanayostahili mbele ya Mungu. Amen. Praise team iliongelewa. Praise team wameangusha makanisa mengi. Amen. Lakini leo kanisa la CFF Ronda nataka mbadilike. Na kiongozi wa praise team, msikubali watu wapandage madhabahu bila wao kuomba. Kama sasa tuna maombi ya asubuhi, ile maombi ingekuwaga ya vijana. Bwana asifiwe. Nataka muunde siku ya praise team kuomba. Wanakuja wanaomba, wanaomba, wanaomba. Bwana asifiwe. Intercessor. Amen. Nataka nao wabadilike. Wale intercessor wa kanisa hili, Josephine, utawaandika majina wao wote. Na siku ya Jumatano kitu kama saa 4 wawage mahali hapa, kama ni intercessor wa maombi awe hapa saa 4, na hatutaomba tu kihorera. Nitakuwa mahali hapa ama coordinator atakuwa mahali hapa kuwaongoza kwa mambo tunaotaka kuombea. Unasikia? Kwa hivyo praise team mnatakiwa muwe wa kuomba, na kama mtu aombi mumuondoe kwa praise team, maana ndio analeta udhaifu. Bwana asifiwe. Kulisemekana afadhali wabaki watatu ama wanne wanaomuimbia Mungu, na Mungu anafanya nini? Anashuka kwa uwepo wa nguvu za Mungu. Amen. Kuliko watu ambao wanafanya kinyume cha Mungu. Amen. Lakini mkiwa waombaji, Mungu atawainua, atawainua, atawainua mpaka nyinyi wenyewe mtashangaa. Hawa praise team. Kwa hivyo praise team imewekwa kwenye madhabahu ili iinue madhabahu. Na madhabahu ya Bwana iache kuchezewa. Iache kufanya nini? Kuchezewa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wale wahuduma ambao wamechaguliwa kanisa hili, nataka muwe moto. Bwana asifiwe. Na muwe watu wakali kwa watu wanaofanya vile wanataka. Kemea. Na kuwe na watu wanaoombea madhabahu. Amen. Ili mtu anayesimama hapa kama ana jambo anasikia anachomwa na moto. Na hii madhabahu itakuwa hivyo. Itakuwa hivyo. Itakuwa hivyo katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Na tusiwe na watu wadhaifu, tuwe na watu wenye nguvu. Bwana asifiwe. Niwaambie mimi, shetani amenitafuta na kila njia. Amenitafuta na kila njia, lakini ninaelewa kwa nini ananitafuta. Bwana asifiwe. Shetani anapigana na kipawa kile ulicho nacho, ndio maana unaumia. Bwana asifiwe. Unajua mwimbaji alisema, tazama roho yako isikuwe imebebeshwa yale mambo mabaya. Na ndio mwingine hata akikutazama macho tu yanakuambia hakuta. Lakini kunichukia kwako hakuwezi kunipunguzia neema ya Bwana. Nataka tuungane. Nawapenda nyinyi nyote katika jina la Yesu. Na ninashukuru Mungu maana sina adui katika kanisa na sina mtu mbaya katika kanisa. Mtoto mdogo aliyezaliwa jana, mimi ni baba yake. Aliyekuwa, mimi ni baba yake. Mama huyo na mzee huyo, mimi ni baba yake. Na kwa hivyo lazima niwapende watoto. Hata wangu wanaweza kunikataa, lakini wa kanisa hili wanakubali. Bwana asifiwe. Kwa sababu Mungu ni mwaminifu, ni mwaminifu. Mnataka tufanye haki ya Mungu ama tufanye mapenzi yetu? Bwana asifiwe. Kama mnataka tufanye mapenzi ya Mungu, ungana na mtumishi wako. Amewekwa na Mungu hapa. Ukiona ana makosa, omba Mungu sana akulete ili uweze kueleza ukweli. Si hivyo ni vizuri? Haleluya. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo tulivyoambiwa. Na kitu kikubwa katika mambo mengine, tuwe na injili. Tuhubiri sasa kabisa. Tuhubiri injili kabisa.
Na injili ile tutahubiri ni ya upendo. Haleluya. Akikuja mtu mlevi na akubali Yesu, wacha akae na hiyo ulevi yake mpaka saa ile, haleluya, utakapomaliza injili. Kesho yake akikuja kama si mlevi, si unajua Mungu amekuletea. Ni vizuri ama si vizuri? Tuwe na upendo na utakatifu. Hiyo ndio ilielezwa sana, na ninashukuru kwa sababu Bwana asifiwe. Amen. Bishop aliamka akasema yeye huhubiri habari ya kupanuka. Umesikia? Kuhubiri habari ya nini? Ya kupanuka. Na amesikia watu kwa kanisa lake wanasema hakuna jambo lingine huyu, hata kwa redio hii ya kwa nani, kwa TV hii ya Vineyard, si unaona? Wanasema tu hakuna habari nyingine anaweza fanya nini? Kuhubiri isipokuwa habari ya kupanuka. Lakini hiyo ndio Mungu amemuitia ihubiri. Bwana asifiwe. Haleluya. Na mimi ndani yangu Mungu ameweka kuambia watu wawe watakatifu. Kwa hivyo nikikwambia kila siku kila siku usichoke. Hii sio chakula ya kuthebea. Amen. Hii ni maneno ya Mungu yatakao kuinua. Maana bila utakatifu hata uwe mtu wa aina gani hakuna mahali unaenda. Kwa hivyo nikikwambia uwe mtakatifu, uwe mtakatifu, uwe mtakatifu na zaidi upendo. Bwana asifiwe. Unawezaje kuchukia mtoto wa mwenyewe kwa sababu ana mambo anayafanya na wakwako anakuumiza nyumbani? Wewe una akili kweli? Bwana asifiwe. Nikisema hivyo wanasema anateta kwa madhabahu. Bwana asifiwe. Wewe ni upende huyo, na pengine huyo mtoto wako amefanywa hivyo kwa sababu upendi wengine. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Lazima upende mtu mwingine kama unavyojipenda wewe mwenyewe. Bwana asifiwe. Hiyo ndio maneno yako, lazima tuhubiri. Kuweko na watu wa kuombea Injili. Haleluya. Kama vile Paulo alisema, na mtuombeage na sisi ili milango ifunguke ya neno la nani? La Mungu. Bwana asifiwe. Mungu haendeshwi na mwanadamu, Mungu anaendesha mwanadamu. Nilikuwa nikifikiri haya maneno hata wakati nilikuwa nikitoka satellite, nikasema mimi ni dereva wa gari, si ndivyo? Na hii gari ninaiendesha, nikitaka kuingiza kwenye mtaro si ni mimi tu. Nikitaka kuigongesha ingine ni mimi tu. Wewe wacha uendeshwe na Mungu, wacha kujiendesha. Utaisha. Hatutaki uishe, tunataka ufaulu. Simponywe mioyo. Simponywe mioyo. Bwana asifiwe. Tufanye kazi ya Mungu pamoja. Na ninaomba wale ambao ni wako wahuduma wa hapa wabadilishe na wasimame sasa. Bwana asifiwe. Amen. Waunganishe watu, waunganishe, wawe kitu hiyo, naye Mungu apate nafasi ya kuja. Unajua maandiko yako katika Mathayo 3, nafikiri hapo inasema tengenezeni nini? Njia za Bwana, yanyosheni mapito yake. Wilfred, ukitaka Mungu aje ndani yako, aje nyumbani kwako, aje kwa kila shughuli zako, tengeneza njia, nyosha mapito yako, na Bwana atapata njia. Hiyo ndio kitu cha maana sana. Ukiwa na shida, tafadhali tafuta mhuduma wa madhabahu. Tafute nini? Kwanza mimi nina baraka kwa sababu sasa Sunisha yuko hapa. Bwana asifiwe. Ananisaidia mambo mengi na mimi namweka nguvu kabisa. Bwana asifiwe. Amen. Na hakuna hata siku moja nitapigana na yeye. Mimi vile anafanya ndio mimi nashukuru sana. Nabii anayetabiri mahali hapa ndio mimi nampenda zaidi na namuombea Mungu azidi kusonga. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Haleluya. Kanisa hamjambo. Hii ndiyo mambo ambayo Mungu anataka. Haya ndiyo mambo Mungu anafanya nini? Anataka. Nasunisha tafadhali. Eh? Hakuna mtu alikuita, ni Mungu alifanya nini? Alikuita.
Na mimi nikakutembelea kwa kukuombea. Tembelea sana. Bwana asifiwe. Amen. Usitake watu tu hawa, hata mimi ita niambie wewe sasa Mungu anasema wacha kuonyesha hawa nionyesha na yangu. Ili nisonge mbele. Na usiseme nikimwambia baba atanisimamisha na kwa madhabahu. Madhabahu ni yangu. Basi toa unabii kwa kila mtu. Amen. Bwana asifiwe. Manabii wale mko hapa na ambao ni manabii Mungu amewabariki, msiogope mnapotoa unabii. Bwana asifiwe. Maana kama kuna kitu kinamaliza watu ni unabii. Mioyo mingi ya manabii inamalizwa na watu, si ndio? Niwaambie, na ninarudia tena mjue, kipawa hicho kiko na elimu ndio nilikuwa nacho. Watu walikuwa wanapanga laini kwetu waombewe na wanapona. Wengine watoto wao walikuwa wakianguka kifafa na kifafa kinaisha. Mimi nimeshuhudia kiwete anatembea. Tumefanya mambo mengi. Haleluya. Nilianza kuambiwa natokaga hapa usiku naenda Mombasa kwenda kuchukua maji, maana nilikuwa natumia maji sana, namwambia mtu chota maji, hey, ainue juu tuombee, ukikunywa unapona. Nikaambiwa naendaka Mombasa, lakini bado Mungu amenishikilia na mimi nashukuru, na wewe utapata mengi. Mimi nilitukanwa na njia nyingi sana, na yule aliyekuwa anasambaza hayo maneno alisambaza, alipochoka, alipoenda mahali akalala, hakuamka tena. Na walisambaza, hata bibi yake aliniita Judas, ati mimi nabeba kale kondoo ya nini ya sadaka. Kana ni watu walikudharau, na wewe usijali, Mungu anakutetea. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kanisa tuungane na tuanze injili, na kuna wazee wanakuja, kuna wamama wanakuja, kuna vijana wanakuja, kuna wasichana wanakuja, watu walio na kazi ya nani? Ya Mungu. Na wewe uko mahali hapa uliletwa, usikubali waje wakuache waende juu. Eh? Kubali wakufuate. Bwana asifiwe. Kwa hiyo badilisha mambo. Hapa nitatengeneza maombi ya vijana na wazee. Tunakuja hapa tunaomba kabisa, tunaomba kabisa, tunaomba kabisa, tunaomba kabisa. Tangu Jumapili kuna mambo Mungu ameniongeresha na ameniambia watu wamebadilika, na wewe kuwa mmoja wa kubadilika, na Mungu atakusaidia na utakuwa wa ajabu. Hebu tusomee Ayubu 8:7. Usikilize maneno haya sana, ni unabii wa Mungu.
Ayubu 8 kuanzia mstari wa 7. Tena ujapokuwa huo mwanzo wako ulikuwa ni mdogo, lakini mwisho wako ungeongezeka sana.
Bwana asifiwe. Iwapo mwanzo wako ni kidogo, utakapobadilisha mambo yako, uwe mwanzo wako ni nini? Ni mdogo. Haleluya. Bwana anataka uwe nini? Mkubwa sana, wenye baraka, wenye nguvu. Bwana asifiwe. Haleluya. Na hapo ndipo Bwana atakuwa upande wako kila wakati. Amen. Ijapokuwa mwanzo wako ni mdogo, utakuwa mkubwa sana. Nikianzisha kanisa, neno hili lilinijia mawazoni mwangu. Kwa hivyo si hivi tu mnatuona. Bwana asifiwe. Lakini kanisa litakuwa kubwa. Simuseme amen. Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Hakuna siku hata moja nilikuwa nafikiria Mungu atakuja kunipa gari. Bwana asifiwe. Lakini moyoni mwangu nilikuwa najua iwapo ni mapenzi yako Mungu nipe gari. Na sizungumzii gari ya Wairimu. Bwana asifiwe. Yangu.
Bwana apewe sifa. Na Mungu atani, maana hiyo ndiyo imani yangu. Bwana asifiwe. Sasa kwa hivyo, amen. Hebu tusomee Zaburi 27 aya yake ni 3.
Zaburi 27 mstari wa 3. Jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Vita vijaponitokea, hata hapo nitamtumainia.
Ati jeshi lijapofanya nini? Jipanga. Amen, amen. 27:3. Jeshi lijapojipanga kupigana na wewe, kupigana na mimi, kupigana na manabii, kupigana na wahuduma wa Bwana, hatutaogopa. Hata vita vikitokea, hapo bado nitakuwa na tumaini. Bwana asifiwe. Bado nitakuwa na nini? Na tumaini ya kwamba Bwana yuko upande wangu. Jeshi ni jeshi la anga linalopinga maisha yako yaendelee, linalopinga wewe kupenda watu wale wengine, linalokufanya uwe maskini, linalokufanya ukose tarajio la mbinguni, linalofanya usiwe na imani mbele ya Bwana, hata kama litajipanga. Amen. Ili liweze kupigana nawe, moyo wangu hautaogopa vita vijapo, hata nitatumaini tu. Bwana asifiwe. Hebu mioyo yetu iwe na tumaini. Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Baba Mashi ni nani katika nyumba? Sikiliza, kama utasimama vizuri mbele ya Bwana, Bwana kuna mahali anakupeleka. Haleluya. Bwana kuna mahali anafanya nini? Anakupeleka. Bwana apewe sifa. Kwa sababu hata kama ni vita vya aina gani, umejaribu hili limeshindikana, umejaribu hili limeshindikana, bado Mungu anataka umtumaini ile unalotaka lifikanie. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni lazima tuwe na tumaini. Amen. Mahubiri yetu si hapa Kenya tu ama hapa Rhonda peke yake, wala si kama Tanzania tulikokuwa tumeenda kuhubiri, lakini imani yetu, haleluya, injili yetu iende mpaka ng'ambo, izunguke katika mataifa. Na pengine si mimi ni mtoto wangu, na pengine si mimi ni wewe. Bwana asifiwe. Nani anajua ya kesho? Hakuna. Lakini kesho yako itakuwa kubwa zaidi, kwa sababu Mungu yuko upande wako. Ni juu yetu tu kumwamini Bwana na kukaa mbele zake na kumwambia Bwana, nitawale. Amen. Nitawale. Ile inasema hivi, neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo hili, nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Hilo ni ombi, liwe ombi yako, na ndio ulitafute kwa bidii, ulifanye sana. Bwana asifiwe. Usiende kusimamia ushahidi wa uongo kwa sababu ni mama yako ama baba yako anasakiwa. Usiende kusimamia, haleluya, usiende kusimamia ushuhuda wa uongo kwa sababu ni mtoto wako. Amen. Usiende kusimamia ushuhuda wa uongo kwa sababu ni mke wako na ameasi. Simama kama Mungu. Ukiwa unatumaini, utaishi katika nyumba ya Mungu siku zote za maisha yako. Na wanaokaa katika nyumba ya Mungu wanaona amani, wanaona furaha, si watu wanaotafuta makuu. Bwana asifiwe. Mimi hapa sitafanya jambo lolote ndio mnipende, nitafanya kama vile Roho wa Bwana anavyofanya nini, ananishauri. Roho amewazungumzia siku ya leo, msikilizage maneno, maana hakuna mtu atabadilishwa na kitu ingine isipokuwa neno la Bwana lililo hai. Bwana asifiwe. Na jambo ninalolitaka mimi ndani ya nyumba ya Mungu, haleluya, nikae kwa Bwana siku zote za maisha, Ni utazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Ni utazame uzuri wa Bwana, ni utazame uzuri wa Bwana. Bwana anataka kukuonyesha uzuri wake, anataka kukuonyesha vile anakupenda, anataka kukuonyesha vile anakujali, anataka kukuonyesha vile anakuhudumia siku kwa siku. Unapata chakula, unapata mavazi, afya yako ni nzuri. Bwana asifiwe. Watoto wako ni wazuri. Bwana asifiwe. Haleluya. Nilisoma Biblia ikaniambia furaha ama taji ya mzee ama furaha yake ni watoto wake. Ni wangapi wanaolia kwa sababu ya watoto? Kaa katika nyumba ya Bwana siku zote za maisha yako, utazame uzuri wake. Aya. Bwana asifiwe. Hiyo ndio Mungu anataka juu yenu. Amen. Mara nyingi watu wanaongozwa na mwili, wanaacha kukataana na mwili, wamkubali Roho awaongoze. Bwana asifiwe. Kama unataka kupelekwa kiwango, achana na mwili, achana na tamaa za mwili, enda kwa Bwana, mwambie ndio, hata nikifanya hili nidanganye huyu nitapata faida, lakini kwa ajili ya jina lako sitadanganya. Na Bwana anakuja anaingilia kati, na wewe unasogezwa mbele na maisha yako yanakuwa mazuri. Bwana asifiwe. Sisi CFF tunaamini yule amechaguliwa pasta ndio kiongozi wa nyumba ya Mungu, na mtu yoyote hawezi fanya kitu hapa kabla hajaona mimi na kuniambia nataka nifanye hivi, kwa sababu mimi ndio chairman mahali hapa. Bwana asifiwe. Na kitu ninachotaka, na ndio maana nimemwambia huyu msichana wangu asiniogope mimi. Ikiweko na jambo Mungu ameona aniambie. Hata nyinyi manabii mmekaa huko, nasikia nyinyi manabii mmekaa huko, ukiona jambo la pasta usiliondoa ati kwa sababu ni pasta yako. Kuja uniambie, utakuwa rafiki yangu sana, maana umenisaidia. Amen. Lakini sio kupitisha ati kwa sababu ni pasta usimwambie. Kwani pasta ni Mungu? Eh? Eh? Pasta ni Mungu ati hawezi fanya mabaya? Sio nafanya. Bwana asifiwe. Siku moja nilimwambia bishop wangu, mimi usinijali. Amen. Na hiyo kama kutakuwa na mtu wa aina hiyo hapa nitafurahi. Bwana asifiwe. Nikamwambia mimi usinijali. Haleluya. Kule ninakokwenda naenda na Mungu. Na yale yote ninayofanya nafanya kwa ajili ya Mungu. Na hakuna siku nitaenda kinyume. Na Mungu vile anataka. Hata mama yangu alikuwa ananiita GK, maana vile sitaki siwezi kufanya. Aliniambia nafanana na serikali, yaani vile nimeamua ndio nimeamua. Ya kwamba Bwana asifiwe. Haleluya. Unajua siku moja aliniita akaniambia wewe oa. Ana saa ile nilikuwa sijaokoka hakuniita. Lakini saa ile niliokoka tu akaniitia wamama wazee pale, wengine wafuru kuniambia sasa una, hata mama moja aliniambia maneno akaniambia weru, yani inaitwa weru jangwa inataka panya mwenye nini? Mwenye mbio. Nikamwambia hiyo ni yako. Amen. Mimi hiyo siko. Na tena msiniambie habari ya kuoa. Yule anataka kuoa katikati yenu muoe, na hakuna mtu anawakataa. Mimi nimeokolewa na Yesu, na Yesu anajua mimi ni mwanaume. Anajua mimi ni nini? Ni mwanaume. Kwa hivyo aliponiokoa anajua sijaoa, ana bibi yule aliyenielekeza. Huyu mke wangu alikuwa kwa wanayuthi ile nilikuwa naongoza, na nilikuwa mkali sana, hata hakuwa nafikiria ati naweza kuja kumwambia na. Akashindwa, akasema sitasema, nimekubali, wacha nikafikirie, kwa sababu walikuwa wananiogopa. Hata msichana mwingine alikuja tu akasema hapa iko na roho ya Wakori. Na mimi ikasema ile ya kusema Isa, akaja akanilalia akaniambia ni wewe. Nilirukwa. Nikasikia ni mdunge ni muungaunge ni mlemeremeremerie.
Lakini Roho alinisaidia nikasema Mungu akubariki tu, na hakuendelea tena. Bwana asifiwe. Lazima sisi tumepitia mengi. Ukituona hapa tumepitia mengi. Mwingine akaja akanishika shati akaniambia, wewe unajifanya umeokoka sana. Nikamuuliza, sasa ndugu unataka namna gani? Ninataka kukuunda leo ujue. Leta kwanza hii microphone. Nikanyang'anywa microphone nikampa. Akaenda nayo. Haleluya. Baada ya wiki 3 hakufaulu. Kwa hiyo chunga sana kile kilicho ndani yako, mwingine asikunene. Bwana asifiwe. Kama uko kanisa hili la Ronda, weka bidii yako, acha kujichanganya na wale wengine. Amen. By the way, Mama Kamau, tuna dada wetu alichomekewa na mtoto wake, sijui kama umepata habari. Mama Shiko, umepata habari? Mama Emi alichomekewa na mtoto wake, na ndio maana humuoni hapa. Amen. Mtoto alichomeka, si mchezo, lakini ijapokuwa nimeona watoto wake wengine hapa, lakini yule mama alichomekewa na mtoto, na nikisema hivyo unaweza kumwangalia. Huo ndio upendo wa Mungu anataka. Amen. Bwana asifiwe. Tusimame na ukweli wa Mungu, na ukweli wa Mungu utatuweka huru. Utatuweka nini? Huru. Kwa hivyo hata kama jeshi litajipanga juu yako, na mimi sijakataza mtu kuniongea, aniongee. Sikuna faida ya kuongea mtu. Sijakataza mtu na sipiganagi na mtu kwa sababu ananiongea. Hata hujawahi kusikia hapa nikimwambia mtu, wewe unaniongea mimi, leo hulali. Hamjawahi kusikia nikisema mimi sina shida, hiyo sio shida. Si ndio? Okay. Hata kama watajipanga kwa ajili yetu, sisi bado ni washindi. Sisi bado ni nini? Ni washindi. Ni washindi, na tutaendelea na tutasonga mbele. Wakorintho wa kwanza 16:13 inasema nini?
Korintho wa kwanza 10 mstari wa
13 hadi 14. Nasema Wakorintho wa kwanza 16:13 mpaka 14.
Kuanzia mstari wa 13. Kesheni, simameni imara katika imani, fanyeni kiume, mkawe hodari. Mambo yenu yote na yatendeke katika upendo. Tena ndugu, nawasihi, mnawajua watu wa nyumbani mwa Stefana, kwamba ni malimbuko ya Akaya, nao wamejitia katika kazi ya kuwahudumia watakatifu. Watiini watu wote kama hao, na kila mtu afanyaye kazi pamoja nao na kujitaabisha.
Bwana asifiwe. Hiyo ni maneno ya Paulo kwa Wakorintho. Anasema kesheni, simameni imara katika imani. Fanya nini? Fanya nini? Mkeshe. Bwana asifiwe. Mkeshe. Kukesha ni kujisikia uko tayari ndani ya Bwana. Alafu kusimama ni kusimama imara. Ni kufanya nini? Kusimama imara. Ile kitu itatusaidia kuendelea ni hiyo ya kwamba tukeshe, tusimame imara katika imani. Fanyeni kiume mkawe hodari. Bwana asifiwe. Yule anakesha atakuwa hodari. Mungu hapendi waoga. Amen. Mungu anapenda watu wasio waoga. Bwana asifiwe. Ati leo hii kutainuka mtu na aanze kusema mimi pastor ninasikia nina kitu naweza achilia. Namwambia achilia, tusikie ni kitu gani. Bwana asifiwe. Kwa sababu ni shujaa. Lakini mwingine anaambiwa inuka, anakatalia kwa kiti. Bwana asifiwe. Unapigwa na yale mambo, maisha yako yanaanza kupunguzwa. Lakini wale watakaokesha na kusimama imara katika imani watafanya kiume. Bwana asifiwe. Na watakuwa watu hodari.
Amen. Bwana asifiwe. Watakuwa nini? Watu hodari. Mambo yenu yote yatendeke katika upendo. Mambo ya nani? Yenu yote yatendeke katika, na Mungu naye aingilie kati. Bwana asifiwe. Amen. Kuna haki ya wewe kuongea jambo na litendeke. Bwana asifiwe. Na hakuna ni nani ama nani, hakuna pastor, hakuna hata minister, hakuna nani, hakuna bishop na nini na nini. Kwanza nilishangaa, Bwana asifiwe, nikasema Mungu asaidie mabishop na mapasta, nikiwa upande wao, tusiwe igunyuko. Amen. Tuwe watu ambao Mungu anasikia akiwa mbinguni. Tuwe watu wanaonenewa na Roho wa Bwana. Roho anasema niko wapi? Niko hapa. Mungu anasema nimeshuka. Ameshuka kwa ajili ya nini? Umemuonyesha furaha toka ndani ya kilindi cha moyo wako. Amen. Lakini kuna watu wanatafakari usiku na mchana, hawana mambo mazuri ya kumpendeza Mungu na anataka Mungu amshukie. Mungu kweli anaweza kushuka? Sasa Biblia inasema Roho Mtakatifu hawezi kuishi. Bwana asifiwe. Hawezi kuishi nyumba aliyoishi shetani hata siku moja. Lazima ufunguke, ujue unaenda wapi. Na ndio maana nabii siku ya Friday alikuwa anauliza, lazima ujue umeitwa kufanya nini na umeitwa kwa kina nani. Bwana asifiwe. Na wakati huo ndio utapona. Mama Ilimo, ukitaka kupona ujue hukuja hapa kwa sababu ya kumpendeza mwingine, umekuja hapa kwa sababu ya kumpendeza nani? Mungu. Amen. Na hapo Bwana atainua manabii wa ajabu, atainua watendakazi wa ajabu, atainua watu ambao wanasema hapana, kanisa hili lisonge. Kwanza niliota tukiwa na Bwana asifiwe. Wacha niseme tu tukiwa na mzungu, mimi niliona ni mzungu. Bwana asifiwe. Nisilete maneno mengi na kasheshe. Niliona ni mzungu. Mimi nikaona tumetokea hapa na yeye. Alikuwa kanisa hili. Mwambie mwenzako tarajia mzungu. Tulikuwa na yeye katika kanisa hili. Tukatoka hivi nikamwambia kuja uone mahali nataka kanisa lifanye nini? Lifike. Nikaenda na nilishuhudia mama. Na leo nafikiri nimeshuhudia minister tukikuja wakati nilikuwa nimeenda kumchukua. Hapa hivi nikaenda na yeye nikamwambia nataka hili kanisa lifike wapi? Hapa. Nikapiga hatua mpaka pale kwenye choo nikasimama nikamwambia nataka litoke huko lije kanisa pale. Huyu mtoto wa mama anaitwa nani? Kilida, unasikia? Hiyo ni unabii wa Mungu. Nikamwonyesha mpaka wapi? Mpaka pale. Akaniambia utakuwa yani comfortable ni utakuwa sawa kwa hapa. Nikamwambia ndio. Nikamrumuka. Unaenda mpaka huko. Bwana asifiwe. Malengo yetu ni kusonga, sio kurudi nyuma. Hata kama hatuna fedha tutakuwa nazo. Dhahabu na fedha ni mali ya Bwana. Bwana asifiwe. Dhahabu na fedha ni mali ya nani? Ya Bwana. Nitakuja kuzungumza habari ya hazina. Leo sina muda, nitakuja kuzungumza habari ya hazina na watu vile wanatoa hazina zao. Bwana asifiwe. Na mambo mengi. Bwana asifiwe. Na tuna wagonjwa wengi. Mwambie mwenzako sijui kama wewe ni mmoja wao. Haleluya. Hawakuji ushirika. Bwana asifiwe. Ni wagonjwa. Naomba mpone katika jina la Yesu. Naomba mpone katika jina la Yesu. Amen. Unakataa kuja ushirika kwa sababu ya mtoto, si ndio? Mtoto huyu akiondolewa utafanya nini? Si mnijibu? Utirenda kunjokeria. Ati aca. Waku ndegũthiĩ. Atĩ tondũ ka ũshirika rĩu weciria ndaiga ũguo ndegũthiĩ. Ndarathiĩ handũ. Bwana asifiwe. Amen.
Ikiwa unakataa kuja hapa kwa sababu ya kazi, amen. Hautaki kuja hapa kwa sababu ya nini? Kazi ikiondolewa utafanya nini? Eh? Nyinyi vijana, wewe unafanya kazi gani? Ya church. Oh, ni daktari. Oh, daktari hatuwezi kukwambia ni lazima ukuje, mgonjwa asikuje. Wewe unafanya kazi gani? Huko chini. Kuna kazi kweli jamani inaitangwa huko chini? Eh? Kwa leki. Kuvua samaki. Wala sijaona umeletea pasta samaki ile ni kubwa. Amen. Sasa ukienda huko kwa sababu utaikuja ushirika, ukiingia tu kwa bahari samaki zinaambiwa songa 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 songa. Unashinda hapa na kakamba tu ukivutavuta, hakuna kitu kitatokea. Utafanya nini? Na wewe? Ha? Biashara mingi mingi. Kwa hivyo ukikosa kuja ushirika kwa sababu ya hizo biashara na Mungu aiondoe, utafanya nini? Utafanyaje? Eh? Tafadhali turekebisheni. Bwana asifiwe. Amen. Pika mikate. Ni mikate ama ni mandazi? Huyu mama ndio amefanya watu wanaonanone hapa Ronda kwa sababu anawatengenezea kitu kizuri. Hata wakati alileta hapa tulifurahi, tulikula. Amen. Lakini unakosa kuja ushirika kwa sababu ya hiyo kazi. Ukipaki kwenye makaratasi, unatembea kwa wale wanakupelekea, wanakuambia hey, hatutaki leo, hatutaki leo, hatutaki leo, hatutaki leo. Utafanya nini? Yakirudi nyumbani yataendelea kuwa mazuri? Yatafanya nini? Sio hasara umepata. Jitoeni, kwa sababu hata nyumba zinabomokana. Wewe unakataa kuja ushirika kwa sababu unahesabu nyumba yako ni moja, mbili, tatu. Ni kitu gani naenda kanisani kutafuta? Zote zinaanguka. Sasa unakuja kanisani, pastor, eh? Hazina hata kubomoka, yote inabomoka, ama watu wanahama. Bwana asifiwe. Turekebishe, tuungane, tuanze kazi ya Bwana kwa njia moja na umoja, na tufanye kazi ya Mungu pasipo mzaha, na Mungu atatubariki. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Haleluya. Na Mungu atafanya nini? Mungu awabariki. Yes. Naona ni kama leo hamtaki kunipenda sana. Hebu 15 dada yangu inasema nini?
Mstari wa 15. Tena ndugu, nawasihi, mnawajua watu wa nyumbani mwa Stefana kwamba ni malimbuko ya Akaya, nao wamejitia katika kazi ya kuwahudumia watakatifu.
Bwana asifiwe. Muwakumbuke watu wanaowahudumia, wanaowalinda, wanaowachunga. Bwana asifiwe. Kwa sababu wameokoka na wameingia kwenye kazi ya Mungu. Muwe mnafanya nini? Mnawakumbuka kwa sababu ni watakatifu. Ni watakatifu. Acha nisome tu kitabu kimoja nimalize. Kuna watu hawaji kanisa. Bwana asifiwe. Nilishangaa, afadhali mtu aende sikukuu, aende wapi? Kule kuko na garagaria ya chapati, lakini asikuje kanisa. Haleluya. Bwana asifiwe. Kama watu waniambie, pastor, tunakuita leo, niko na sikukuu hapo, Bwana asifiwe, na nimechinja na nimefanya nini. Na unajua wazee na tunyama, eh? Si mnaelewa, wazee na tunyama ni kama Masai na ng'ombe, wanakuita. Sasa unaacha. Unaacha, unaenda sherehe, uende ukale nyama na ufanye nini na uendelee. Bwana asifiwe. Kuna wakulima wamekasirishwa na wale wengine kufunga kanisa, wanaenda State House. Unaona kama hiyo kitu inaweza fanyika hapa? Mimi siwezi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi siwezi. Kama huyo rais anataka kuja, akuje wapi? Hapa aombewe kwenye madhabahu, sio nijipeleke kwake na tena nikatoe unabii wa uongo ati Mungu amesema utatoa.
Haya, hatukuwa na hizo, acha hizo tuache. Hebu soma Warumi 14:17.
Warumi 14 mstari wa 17. Maana ufalme wa Mungu si wa kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu.
Bwana asifiwe. Ufalme wa Mungu sio kura. Ufalme wa Mungu sio kura. Watu ambao hawafungi. Ufalme wa Mungu sio kura. Watu ambao hawataki kwenda hata siku moja. Bwana asifiwe. Wengine waliambiwa wafunge siku moja wakasema niko hapa, inaweza kweli, na ndio mimi natetemekaga. Ufalme wa Mungu sio kura. Bwana asifiwe. Bali ni kwenye haki. Amen. Tunafunga Mungu atukubali. Tunafunga Mungu atukubali. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wiki ijayo ninaomba watu wote wa kanisa hili wafunge kula na kunywa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Amashiko hata usionje chakula kama kuna chumvi. Hiyo Bwana asifiwe. Friday kutoka asubuhi mpaka kutoka saa 12 mpaka saa 12. Na ninataka tukikuja hapa mtu aulize yule mwingine, na ukidanganya tu mdomo yako isiongee. Tutakuja tuulizane, wewe ulijifunga? Afadhali hata umwambie mwenzako mimi siku tujue wewe uko safari, lakini sio kumwambia nilifunga na ulikanyaga mandazi na kagumu. Bwana asifiwe. Friday. Bwana asifiwe. Tufunge na tuombe, na jambo lile tutakaloliombea, hatutaomba sisi tufaulu ama nini na nini. Kwanza tunaanza na Bwana, tutakase moyo wangu na fikira zangu ziwe upande wako. Weka roho wako ndani yangu, kwa sababu nataka kuongea na wewe. Uwepo wako unizingire na unijaze, kwa sababu nataka kuongea na baba yangu. Amen. Uombee kanisa, uombee nini? Na watumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Tutafanya hivyo. Wangapi watafanya hivyo? Amen. Bwana asifiwe. Hebu nataka umtazame mwenzako mahali yupo. Wangapi watafanya hivyo? Nyanyua mkono. Amen, amen, amen. Hebu kama mwenzako hajanyanyua umuulize ni kwa nini. Si umtazame muulize. Nyosha mikono yako kama utaomba. Muulize ni kwa nini. Baba, ninakushukuru katika jina la Yesu. Ninakuinua na kukupa sifa na adhama zote. Baba, tazama ujumbe wako nimeufikisha mahali hapa, na maneno haya yamekuwa masikioni mwa watu wako. Sasa Bwana, naomba uwasaidie kuinuka na kufanya kazi yako. Yule alikuwa mvivu atakuwa mwenye bidii na atakuwa hodari, na yule alikuwa hawezi ataweza, na yule alikuwa hajakufahamu atakufahamu. Asiye na imani utampa Bwana wa mbinguni. Mambo yote yatatendeka kwa wema, maana tutashinda kwa wewe uliyetushindania. Kuanzia sasa, wacha mabadiliko makubwa yawepo na watu wako wabadilike, wajue ya kwamba ni kwa sababu tu ya kuwa watoto katika mioyo yao, na zaka na dhabihu zile wanatoaga ndio zitakaowatetea, lakini si kwa mambo mengine. Heshima hizi zote zikakurudie. Asante kwa watumishi uliowachagua mahali hapa, maana Bwana unazidi kuwapa moyo wa kuinuka. Wabariki na uwazidishie neema. Bwana, mapenzi yako yatendeke kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu, nimeomba na kuamini, na zote tuseme amen. Sema amen. Bwana asifiwe. Hamwezi kupigia Mungu.